Niko hapa na gavana wetu Johnson Sakaja, mpigeni makofi. Niko na mheshimiwa Jalango, seneta wetu wa Nairobi 2027, mpigeni makofi. Niko na mama Karen Nyamu, mpigeni makofi. Niko na mama Mutinda, mpigeni makofi. Niko na mama Wangui, mpigeni makofi. Niko na KJ, mbunge wetu wa Dagoretti South. Niko hapa na viongozi wengi, niko na mbunge wetu hapa wa MCA Bwana Kiogora, pigeni makofi. Na sisi wote ni jeshi moja, kubaliana na huyu contractor hapa. Hii soko mwezi wa 5 mwisho, mimi nakuja kufungua hii soko ikiwa imekamilika. Wananchi wa hapa Dagoretti wapate mahali ya kufanya biashara na tupange mambo ya maendeleo tukisonga mbele. Hapa tuko na barabara tulikubaliana na nyinyi. Mimi nataka niwahakikishie sasa tumemaliza procurement, tutawajengea hizo barabara zenu za Dagoretti South. Mulisikia tumeweka sasa mkataba na county government ya Nairobi ili tuweze kujenga barabara za mji wa Nairobi, tuondoe barabara za matope na tuondoe barabara za vumbi. Hapa nyuma pia niliwaeleza ya kwamba tutawajengea affordable housing hapa nyuma. Mimi nataka vijana wa hapa Dagoretti mjipange. Mbali na hawa vijana wanajenga soko, tunataka vijana wengine watakao kuja kujenga affordable housing hapa nyuma. Vijana hoye, muko tayari? Muko tayari? Tumesema vile vile wakati tunasongesha Kenya mbele, Nairobi itakuwa kipaumbele. Tunataka kusukuma Nairobi, na ndio nimeweka pesa bilioni 80 kutengeneza barabara, kuondoa sewage, kuondoa takataka, kuwakisha mataa, ndio Nairobi ikae kama city ya taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi nimefurahi kusimama hapa leo. Nyinyi watu wa hapa Dagoretti Riruta mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione mbwekse, nione mbwekse, nione mbwekse, nione mbwekse. Ni hivyo? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka watu watuletee vitimbi na sarakasi? Mnasema tuendelee na kazi, tujenge Nairobi, tujenge mabarabara, tuweke mataa, tuondoe takataka, tujenge soko, tujenge affordable housing, tupange ajira ya vijana. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni, watu wa Nairobi? Basi kwa sababu niko na shughuli mingi leo, nilikuja kupanga mambo yenu ya hospitali hapa Mutuini. Hiyo hospitali nimeweka pesa ya serikali milioni 700 na itakamilika mwezi wa 5, mtaanza kutumia hiyo hospitali. Ile msongamano iko Nairobi Hospital, ile iko huko mambo ya Mbagathi. Sasa hospitali yenu ya Mutuini itakuwa hospitali level 5 ambayo itashughulika na mambo ya matibabu ya watu wa hapa Riruta na Dagoretti South. Vile vile hapa PC Kinyanjui, mahali watoto wenu wengi wanasoma, pia hapo nimekuja leo kuanzisha madarasa 17 mpya ya watoto wenu kusomea. Hapo pia tunajenga hostel ya milioni 250 ya watoto wetu kupata mahali pa kukaa. Vijana 580 watakuwa na hostels hapo, ndio tuinue elimu, vijana wetu wapate ujuzi na watusaidie kuchanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Watu wa Riruta mnasema tuendelee ama tuendelee?